Du, mbona kimeumana?
Bado kutafunana tu.
Sasa kwenye hilo unamaanisha nini?
Nani aliyepiga picha?
Hofu yangu nakuwa na wasiwasi, nahisi kama wale watu hawajachizika bali wanafanya makusudi tu.
Hawajachizika? Kwa nini wajifanyisha?
Mmeshanifikisha mwisho, niambieni kitu gani nifanye ili nirudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Wewe ndio uliyevujisha zile picha.
Are you insane?
Kabisa na ujanja uliokuwa nao. Kama unaamini hizi stories zinazoendelea kwenye mitandao.
Sasa unabisha nini?
Naenda kuonana na Devi, amenipigia simu mara moja.
Saizi usiku.
Kama umefanya kitu, nasoma kwa kupitia sura yako.
Mimi sio msaliti.
Mwache wana. Roy.
Yo, mambo vipi mtu wangu wa faida, and welcome katika movie review. Tunakutana hapa kwa uzuri zaidi kwa kuyatizama yale yote ambayo unayatizama of course kupitia channel ya Maisha Magic Bongo ya DSTV. Of course sisi tunashukuru sana kwa namna ya kipekee wanaiheshimisha na kuipeleka mbali zaidi tasnia ya filamu kwa hapa nyumbani Tanzania. Tunamwona Happy akiwa ametolewa kwenye kile chumba cha siri, lakini kuanzia siku ya harusi ilifanyika vizuri na mizimu ikamrarua Happy, kukawa kuna matukio mengi sana, yeye kuwekwa kwenye chumba kile akakaa na geoni muda mrefu sana, tukalia kinoma kwa director pamoja na producer, tukalia sana kwamba da bana, huyu Happy ni dada yetu bwana, hawezi kukaa na nguo muda mrefu. Then nguo kabadilishwa, alibadilishwa kapigwa night dress fulani vya blue, then kuna kigeuni fulani hivi cha maua. Nelly alikuwa analazimisha kuja nyumbani kumjulia hali baba yake pamoja na Happy, lakini mbali na hayo yote pia JB alimkataza sababu alipewa sharti la kutokuruhusu mtu aina yoyote kuingia kwenye ile nyumba, hata kwenye chumba cha siri kile. Yaani kuingia tu kwenye ile nyumba ile kulikuwa hakuruhusiwi. Umeona bwana, kwamba ili msamaha upite lazima JB afuate yale masharti ambayo anapewa, lakini siku inavyozidi kwenda JB anazidi kuharibu. You understand? Nelly aliingia kule akafanikiwa kupiga picha, lakini alivyopiga picha tunamuona Kibibi tayari ameshaanza kupata connection ya zile picha. Umeona bwana, sio connection hizo, connection au sio bwana? Hivyo. Kwa hiyo story kubwa ambayo iko leo hapa ni zile picha za Happy ambaye anajulikana amekufa kuvuja, na JB ni mtu fulani hivi ambaye ana nguvu sana. Zilifika taarifa mpaka kwenye vyombo vya dola kule, vyombo vya usalama kwamba kuna tukio limetokea pale, lakini wale wana walifika pale ikazibwa pa, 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 ikapita hivi. So sasa hivi mambo yako hadharani. What do you think? Umeona bwana, mnapata taarifa ya mtu ambaye amekufa lakini hamjamuona. Mnaambiwa tu amekufa, yuko ndani humo, labda amezikwa humo humo, you never know. Au sio bwana? Hayo ni yangoswe. So baada ya zile picha kuvuja, unadhani JB atakuwepo kwenye hali gani? Lakini walinzi watakuwepo kwenye hali gani? Lakini Nelly pia hajisikii vizuri. Umeona bwana, hajisikii vizuri kuona kile ambacho alipiga kwa ajili ya ushahidi. Maybe nani ambaye amevujisha? Lakini mtu ambaye tunamtizama hapa kwa ubaya zaidi ni Devi pamoja na Nelly. So kati ya hawa wawili nani ambaye labda amecheza deal? Lakini Dave ni mtu fulani hivi wa deal nyingi sana. Umeona bwana, nashindwa kuelewa kuna issue gani ambayo inaendelea. Labda Devi amepewa labda rushwa na Kibibi. Maanake Devi ni mtu wa dili yani. Siku zote yani Devi ni mtu wa dili. You understand? So kuna issue gani ambayo itatokea? Lakini ukija kwa Nandy pamoja na Roy wanajiuliza Doris amefikaje nyumbani kwao? Yaani ndio story kubwa. Sababu mtu ni kichana pale, hakuna mtu ambaye alishafanikiwa kufika. So kuna kitu gani ambayo unadhani labda kitatokea kwa Doris pamoja na Bi Chausiku? Umeona? Lakini mbali na hayo pia Nandy anamshangaa Roy. Maanake Roy anasema Nandy pamoja na Bi Chausiku ama wana act kuwa machizi. Ushakuona eti yani mtu una act kujipakapaka matope. Then what next? Umeona mtongo faida. Kwa hiyo hayo ni machache tu kwa summary, mtongo faida kubwa kuliko. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Lakini pia big shout out na credit kwa Maisha Magic Bongo ya DSTV kwa kuendelea kutupa nafasi hii hapa ya kuheshimisha tasnia ya filamu Tanzania.